Karibuni tena wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo, tunatumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kutupatia wakati na fursa ya sisi kuwa mbele zenu, na tunashukuru kwa wandugu wote waliotuandikia na wale ambao wanazidi kutupatia misaada mbalimbali pamoja na mashauri na wale ambao walituita, twashukuru kabisa. Tunatumaini ya kwamba tuko pamoja na ni bega kwa bega, tano kwa tano. Leo tunaenda katika hali ya uchambuzi wa siasa na pamoja na ripoti za vita. Tunashukuru tena kwa wandugu ambao wako tayari kwa kusapoti wazalendo ambao makundi mbalimbali wanajiandaa, wandugu ambao wako Amerika, wako Kanada, wako Australia, wako Afrika, wakongomani wote wanasimama na kusema atusaidie kabisa watoto wetu wazalendo. Hiyo ni shukrani na tunasema ongera. Watazamaji wa Radio Television Ngyoku, ulizo ni kwamba je, Mheshimiwa Justin Bitakwira ikiwa amehakikishwa kwamba ni yeye ataongoza au wazalendo, je, atashinda au atashindwa? Tutachambua hapo, na ya pili tutaenda katika hali ya uchambuzi wa vita ambavyo vinatarajiwa kwa siku mbili hii, na itakuwa kitu muhimu sana wakongomani wapate kujua kwamba Mungu alitupa wazalendo kutoka katika tarafa la Fizi na Uvira, na ni wao wataleta ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku. Rais Felix Tshisekedi alipata mashauri kupitia washauri wake ya kwamba wazalendo wote waweke eneo moja na wapate kukua jeshi la akiba, na hapo kukaundwa kikundi kinaitwa RAD. Baada ya sisi kuchunguza RAD sana, tukaona ya kwamba hicho kitu hakiwezi kufaulu kabisa kufatana na malengo ya RAD na kuona vita ambavyo vinaanzishwa na hawa wauni wa Nyarwanda ambao wanatamani nchi yetu kwa gisi na jaa utajiri. Sisi tulifanya maemisio nyingi sana, vipindi mingi kuonesha kwamba RAD itashindwa. Sababu gani? Ndani ya RAD mnakuwa Watusi ambao hawatapenda ukombozi wa nchi yetu ya Kongo. Angalau watu walitulaumu, lakini tulisema ukweli. Unajua ukweli hata ukuje polepole utafika tu. Na watu wengine leo wanakuwa wanatazamia, unaposema ukweli ambao unagonga upande mmoja, utasikia wanasema unakuwa Mnyarwanda. Mimi Amisi nilikataa pesa za Wanyarwanda katakata na nikatangaza sasa, karibu tunaenda karibu ni miezi 7, hata miezi 8 walikuja wakanieleza wanipe pesa ili nipate kugeuka. Nilisema mimi afadhali nife maskini, lakini siwezi saliti Kongo. Kwa hiyo tusikilize kwa makini wa ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku. Baada ya radio kuundwa, kukawekwa jemadari Padiri, naye Padiri alikuwa akiongoza, lakini kulipata muda mrefu sana. Hiyo radi ilikuwa jina, vikaratasi, hawakukuwa na office. Baada ya kupata office, wakakosa misaada ya pesa, yani kupata kusupport hiyo rad ili rad ipate kuanza mipango ya wazalendo, na hiyo yote ilikuwa mbinu za Watusi ili mpango wa rad usitimilike kwa malengo ambao walikusudia. Basi baada ya hapo, ikiwa leo Mungu anaweza kusukuma rais aweke Mheshimiwa Justin Bitakwira mahali pale, sio kosa yoyote ambayo rais anaweza ifanya, sababu tutafanya uchambuzi. Safari ya kwanza ya Mheshimiwa Justin Bitakwira aende Uvira, kabla hajaenda, mimi Amisi Mwanuke Biosa Amasa tulienda pamoja na Mheshimiwa balozi wa amani Jeremy Maungo, sisi wawili kukutanana pamoja na Mheshimiwa Justin Bitakwira katika ofisi yake ya pale Wileri, na tulichukua muda wa kuzungumza naye. Baada ya mkutano ule, palikuwa mkutano wa pili ambao kulikusanyika wa ndugu zetu Wafuliru, Wabembe pamoja na Wanyindu, na pakawa mkutano huo. Mkutano ulisababisha kwamba watu wapate kuteremuka Uvira ili na Fizi ili wapate kupatanisha kwanza kabila mbili za Wafuliru na Wabembe na kuona namna gani kupatanisha watoto wetu wapate kuwa pamoja. Ndipo baada ya mwezi Kundi ya watu kutoka au delegation kutoka Kinshasa ikateremuka kwenda Uvira, na kutoka Uvira wakateremuka kwenda Baraka, wakipitwa watu wengine kutoka Bukavu. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, walipofika Baraka, sababu kutoka Uvira kwenda Baraka tulikuwa pamoja katika kundi hili la delegation, na tulipofika Baraka wazalendo wote walikuwa hapo, na pale Uvira wazalendo wote waliteremuka wa Wafuliro, na tukachukua sisi sote bato kutoka Uvira kwenda Baraka. Tulifika Baraka usiku sana, na kesho yake asubuhi tukalamukia kwa Mheshimiwa Justin Bitakwira mahali ambapo alikuwa kwenye hoteli ya meya wa jiji Mbochwa. Kutoka hapo, wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tukajielekeza kwa jemadari Amuri William Yakutumba pale Matata kwenye alikuwa, na kutoka hapo tukaenda kuona jemadari Buela, na kutoka hapo shauri lilianza likamalizika mpaka usiku, na waliruhusu presse moja tu, yani journalist mmoja tu ambaye ataingia ndani ya mashauri hii, ilikuwa ni Radio Television Ngyoku. Na nilipochoka kabisa nikaenda nje, Mheshimiwa Justin Bitakwira akatuma watu kwenda kunitafuta. Nilikuwa nikikunywa maji ili nipate kuingia katika shauri hii. Shauri ilimalizika usiku, na baada ya kesho yake watu wakaanza rudi. Wandugu wasikilizaji, kazi mzuri sana Mheshimiwa Justin Bitakwira aliifanya kupatanisha hawa wazalendo wapate kuwa moja na kutafuta namna gani wanaweza sakata adui anayeitwa kwa jina la Munyarwanda Mtusi. Wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, baada ya Mheshimiwa Justin Bitakwira kurudi huko Kinshasa, palikuwa heka heka, hata peke yake alijua namna gani mimi Amisi Mwanuke nilimwandikia na nilikuwa nikizungumza naye kuhusu namna gani sud sud ya Kivu, yani kusini kwa kusini kwa Kivu kunaweza pata ukombozi, sababu upande wa juu ya Kivu, ya Sud Kivu, yani upande wa Bamushi Banyabungu, hawa ni wachuhuzi lakini si wazalendo. Tuache kwanza upande huu, tuelekee upande wa Mheshimiwa Justin Bitakwira. Baada ya hapo, baada ya miezi, Mheshimiwa Gavana Makamo anayeitwa kwa jina la Jean-Jacques Elakano alitoka upande wa Bukavu akijielekeza Uvira na vile vile Fizi, akakusanya wazalendo wote wa tarafa la Fizi kuhamasisha na kueleza namna gani wanaweza kupambana na kushinda hivyo vita. Na wote wazalendo walikuwa pale pamoja na Waafuliro ili wapate kuona namna gani wanaweza kupambana vita baada ya Bukavu kukuwa na heka heka ya vita. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunachowaomba ni kwamba musikilize uchambuzi wa siasa. Baada ya masiku chache tu Bukavu ikaanguka na gavana makamo akashindwa kurudi Bukavu, maana gavana Jean-Jacques Purusi alikuwa alishateremuka, na hapo wakatafuta namna gani wanaweza kukimbia, maana mtuto ulikuja sana, na sisi tuliwaeleza ya kwamba Bukavu Mushi atapokea Munyarwanda tu. Na tunajiuliza vyama vya siasa vya Wanyabungu awa wa Mushi wananyamaza, viongozi wote wa vyama vya siasa, iwe Kamerhe ambaye ni spika makamu, spika wa bunge, iwe seneta Mheshimiwa Bahati Lukwebo, iwe kiongozi wa Aposeme, iwe yani vyama vyote vya siasa vya Wamushi wananyamaza, sababu tunajua ni kipindi ambacho kitakuwa mbele, sababu hawa wandugu ni wabaya sana, hawatetee Kivu, hawatetee Kongo, wako pale kwa pesa tu. Yani wafanya siasa Wamushi wao ni pesa, lakini sio siasa ya kushinda adui. Na ndio maana twaomba masiku zijao watoto wa Sud Kivu wajue nani wanaweza chagua na chama gani wanaweza ingia ndani.
Basi turudilie katika kipindi chetu cha Mheshimiwa Justin Bitakwira. Mheshimiwa Justin Bitakwira ni ndugu Hamisi Mwanuke Biosa wa Radio Television Ngyoku. Ninasimama mbele zako ili nipate kukuonyesha ya kwamba ukiangalia vizuri utaona kwenye mkono unashika bendera ya Kongo, lakini kuna vitu viwili tofauti ya bendera ya Kongo. Panakuwa wingu na chini ya wingu pana moto. Ile wingu ina mvua na chini panakuwa moto. Yaani ikiwa mvua inanyesha sana itazimisha moto ambao uko chini, lakini ikiwa ni mawingu hii haitoi mvua, moto utateketeza na utaua. Tunapenda kusema nini mahali hapo? Leo ukipewa uongozi wa wazalendo, na hapo kutakuwa taswira mbili. Je, sababu watu wengi wanasema Mheshimiwa Bitakwira yeye ni kameleo, yaani anabadilisha rangi kila mara anaposema tutaishi na Wanyarwanda, mara anasema Wanyarwanda si wa ndugu zetu, wapate kurudi kwao, na mara anasema tutaishi pamoja. Alafu watu huwa wanachanganikiwa, hawajue kinaganaga kabisa position yako ni wapi. Lakini mimi Hamisi Mwanuke, baada ya kuzungumza na wewe na kuishi pamoja na wewe kwa muda mfupi, nimekuja gundua kwamba uko mzalendo, lakini ulikuwa ukitumia siasa wakati wa Joseph Kabila. Mheshimiwa Justin Bitakwira, Kongo leo inabaki tu kwa ukombozi wa wazalendo, maana wazalendo wakizuia upande wa Sud Sud Kivu na wakielekea watu wa Kindu wazuie watu wauni hawa wataelekea upande wa Kisangani, na tukizuia hapo tunakuweza kuwa na uharaka wa kwenda kuzuia upande wa Kisangani, na wanaweza kubaki eneo hii na tunaweza kuwasakata na kumaliza vita. Lakini ukifanya vitu hivi vine tu, ninakuomba. Ya kwanza, Mheshimiwa Justin Bitakwira, ondoa kiburi ambacho kinaweza kukusababisha usisikilize mashauri ya watu wengine. Ondoa hicho kiburi. Usifikiri kwamba waweza vyote, hapana. Weka bateknisia kabisa washauri wale ambao watakufikishia ripoti na shauri mzuri sababu ya ukombozi wa Kongo. Sababu Buendwa nani huyo ndugu Padiri ni mtu wa Kivu, ameshindwa, na wanakuweka na wewe mtu wa Kivu, utashindwa au hautashindwa? Sasa vitu vine vinaweza kukusaidia. Ondoa kiburi ambacho kakufikiri wewe unaweza, hapana, ondoa. Cha pili, ondoa ukabila. Yaani usifikiri tu ni Wafuliro wataweza au Wabembe, hapana. Sogeza kila mtu mwenye kuwa capable kwa kuondoa adui. Sogeza karibu yako kila mtu mwenye iko capable, iwe wa Hutu ingiza, iwe wa Pigme ingiza, ikiwa ni kwenda kutafuta bulozi wa namna gani, maradi, chui, nyuki tu, kila kitu kinachokuwa capable kwa kuondoa huyo adui, ingiza huyo mtu. Yani ondoa sisi Bafuliro na sie Babembe njo tuko kusema ya kwamba sisi Wabembe na sisi Wafuliro sisi njo tutashikamana kwa kupiga adui. Hapana, kila mtu mwenye kuwa capable, iwe Bapigme, iwe Wahutu, iwe kila kabila ambao unaona itasaidia kwa kuleta ukombozi, mheshimiwa, weka wa watu kwa sababu wenye kuwa capable. Ya tatu, ondoa kila mtu ambaye ni msaliti. Kama hauwao huyo msaliti, muondoe, sababu wasaliti wamesumbua Kongo. Ikiwa leo Nord Kivu imeshikwa na Bukavu imeshikwa, ni wasaliti. Na ya ine, usikubali uongozi wa vita vya wazalendo uongozwe na jeshi la Kongo. Jeshi lipigane upande wao, unajua gisi wako wanakimbia. Jeshi lipigane upande wao na wazalendo wapigane upande wao. Hiyo italeta mafanikio tena zaidi. Ninajua wewe si mgeni kwa wazalendo wa Sud Sud, hauko mgeni, unajua vizuri sana jinsi wazalendo wanavyotumika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Justin Bitakwira, shauri ine hizo zinaweza kutuma sisi tushinde vita. Na naelekea sasa kwa wazalendo Wabembe ambao wanazungumza Wafuliro kusema si vizuri sisi Wabembe tulikawia sana katika vita, na kwa nini wanaweza kuweka Justin Bitakwira kuwa kiongozi wa wazalendo? Mwache hiyo lugha kwa wakati tungali katika mapambano na adui. Mbinu za adui wanaweza kuchochea sababu tugawanike. Tukubali yeye ni mfanya siasa, hata kuwa jemadari. Tunaamini ya kwamba wapambanaji wazalendo ni wao walishika silaha na kesho watakuwa viongozi wa majeshi. Yeye atabaki mfanya siasa kwa upande wake, na tunajua ya kwamba ikiwa Justin Bitakwira ameingia wakihakikisha uongozi wa wazalendo, na ikiwa atasaliti yeye peke, damu yake itamrudilia. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawaomba kabisa ya kwamba tupate kuwa tayari kwa sisi sote, mkongomani wote, mtoto wote wa Sud Kivu asimame na tusiangalie tabia ya hawa Wanyabungu ambao walishangilia na kukaribisha hawa wauni. Munaona gisi Goma waliwashangilia, wakawapokea, wakafurahi. Leo tuko wapi? Mauaji yanazidi kuzidi kuchukua watoto kidogo, kuwaorozesha, ukikataa wanakuua, na itafanyika vile vile Bukavu. Gari zote mzuri zinaenda Rwanda, piaje ya nguvu sana iko nafanyika. Sasa nyinyi wa ndugu zetu wa Mushi wa Nyabungu ambao mlikubali, kwa sababu jina Munyabungu sio kitusi, hapa ndio jina halali Mubeleji aliacha kwa wandugu zetu walikuwa wanaitwa Wanyabongo, na hiyo niyo jina lao. Sasa nyinyi mliwakaribisha mkawashangilia kwamba Bukavu hakutapigwa silaha. Sasa mjue tutakapokuchukua Bukavu, yani tutakapokomboa, sababu wao hawakuja katika ukombozi, wao wanakuja ni kugandamiza, kukuwa chini ya ulinzi wa Watusi. Bado hamujaona na mutaona. Kwa hiyo tunaomba Wakongomani wote mahali mlipo, wale ambao wako Ulaya, wako mahali popote, labda msaada unaweza kukosea kutokufikia wazalendo, tunasimama kwa kufanya changizo eneo zote, sababu wao Watusi walifanya machangizo zao muda wa miaka na wanazidi kufanya changizo kusaidia wandugu zao ili wapate kupokonya udongo. Na sisi wakati unaenea wa sisi kufanya changizo saa zote na siku zote, muko kwenye state, muko mahali, muko watu wawili watatu, tayari mfanye changizo kwa kusukumia wandugu zetu wapate chakula, wapate madawa. Ni wakati wa mvua, wapate mabashi, hema za kukingia, wasiroane, wapate magodio, viatu vya kuvaa. Sisi sote tuwe nyuma ya wandugu zetu, watoto wetu wazalendo ambao wamesimama na kusema kata kata, adui hata songa tena mbele na watamsukuma. Tunajua kwa siku zijao tutawajulisha kinaganaga nini inaopitika. Kwa hiyo tunatafuta kueleza kwamba tusivunjike moyo na tusisikilize maudio ambazo ma fake news ziko zinatembea kwenye mtandao. Tuko hapo pale pale kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu ya Kongo. Tukue pamoja, tuungane pamoja, tusisaliti Kongo na mjue ya kwamba hatuna nchi ingine. Wao wako na Rwanda na wanatafuta Kongo, lakini sasa wewe uko na Kongo ingine ya wapi? Weye Mkongomani, hawa wako na nchi wanaita Rwanda na wanatafuta Kongo, yani vikishindikana Kongo watarudia kwao, wanaita Rwanda. Sasa wewe vikishindikana Kongo utaenda wapi? Tusimame nyuma ya wazalendo, tukipambana usiku na mchana tupate kushinda vita. Biosa anakuhimiza wa $10, wa $5, wa $1, tuma namba iko hapo juu, tusapoti. Tuko miaka 6 tunaongoza na kufikisha pesa na mizigo ya watu. Ulizeni wabembe wote wa tarafa la Fizi, hata kama ni 10,000, hata kama ni elfu ngapi, tunafikisha vile vile mizigo ya wazalendo na mengine tunasafirisha. Kwa hiyo tunakualika ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tuwe nyuma ya watoto wetu wazalendo, tutashinda vita, hatutasaliti Kongo. Chao.